Upon the time even now unknown, tangu mwanzo mpaka sasa haijulikani. Ikiwa hivyo, afadhali kuyatenda na kuomba pia rehema watoto wetu wapate kuishi sisi.
Nitoe shukrani zangu mimi kama mkuu wa wilaya ya Monduli nitoe shukrani zangu kubwa kwa madaktari na wataalamu mbalimbali, lakini pia vyombo vya usalama kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, hasa kwa kujaribu kuokoa maisha ya watoto wanne. Mmoja ambaye tayari tulikuwa tumeshampoteza tarehe 5 huko Karatu, na nawapongeza. Na sisi tuliona, mimi na mkurugenzi wa halmashauri tuliweza kufika pia kabla watoto hao hawajafariki pale wodini kuwaona, na tuliona hali zao, na sisi sote tulimwomba Mungu kwamba watoto hao waweze kupona, lakini haikuwezekana kufanyika hivyo. Kwa hiyo nawapongeza madaktari wote na wataalamu wote na viongozi wote kwa namna moja au nyingine walioshiriki, na wananchi wote ambao wamekuwa pamoja na sisi katika jambo hili. Sisi sote tunafahamu kwamba watoto hawa walikuwa jumla watano, ni familia ya watoto saba kwa ujumla, na hao watoto wanaishi katika kata, walikuwa wakiishi katika kata ya Mswakini, kijiji cha Mswakini chini. Na inasadikika kwamba mara ya mwisho walitumia maziwa, mama yao waliwapa maziwa fresh walikunywa, na haijulikani sasa hayo maziwa yalitoka wapi na yalikuwa na nini. Na baada ya hapo mtoto mmoja akaanza kuugua, kuvimba tumbo, wakamchukua yule mtoto wakampeleka Babati, baadaye wakamtoa Babati wakampeleka Karatu. Huko Karatu alikaa kama siku 3 akafariki, ambayo ilikuwa ni tarehe 5. Lakini hao wengine walivimba matumbo, lakini wakawa wanawasikia vibaya, lakini wakawa hawakupelekwa hospitali. Kwa hiyo walikaa nao nyumbani pale mpaka watoto walipoanza kuzidiwa, ndipo walipowapeleka katika hospitali ya jeshi ya TMJ iliyopo Monduli, na pale walilazwa hawa watoto. Walikaa siku 3 pale, watoto wote wanne. Walipopata nafuu waliwa discharge. Baadaye baba yao mdogo na ndugu zake wakawachukua watoto wakawapeleka kwa maombezi, ambapo walikaa nao siku 3 kwa ajili ya maombi. Na katika muda huo baadaye tena watoto wakaanza kusikia vibaya sana kuliko hali ambayo ilikuwepo mwanzoni, na ndipo ambapo walipowaleta katika hospitali hii ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu hapa. Na hapo ndipo vyombo vya usalama walipoanza kujua kwamba kulikuwa na tatizo, kwa sababu muda wote huu hakuna yote, hata watendaji na viongozi katika vijiji na kata walikuwa hawajui kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo kulikuwa na jambo kidogo ambalo lilifanyika la kuficha taarifa za watoto hawa. Na watoto hawa majuzi ndipo walipotangulia watatu walikufa ghafla, amini kwa mfululizo. Baadaye jana asubuhi, na sisi tulikuwa tumeenda kama jana yake, tulimkuta huyu mtoto wa mwisho alikuwa akipumua vibaya, lakini pia akawa amepoteza maisha jana mapema asubuhi. Sasa taarifa za mtaalamu hapa ambaye anahusiana na mambo ya uchunguzi kwa ajili ya watoto, amini kwa ajili ya hasa magonjwa yenye utata au vifo vyenye utata, maelezo yake ni kwamba kuna alama ambazo zinaashiria kwamba kuna kitu kibaya au chakula au kinywaji ambacho kilikuwa hakikuwa katika hali ya usalama, ndicho kilichopelekea vifo watoto hao, kwa sababu kwanza kuna macho yalionekana yalikuwa njano, lakini matumbo yalijaa na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa kifupi ni kwamba kulikuwa na aina aidha labda chakula chenye sumu au kinywaji chenye sumu. Sumu gani? Mtaalamu hapa anasema ameshachukua specimen, vipimo au sample kwa ajili ya kupeleka kwa mkemia mkuu sasa, ili iweze kujulikana ni kitu gani ambacho kimepelekea vifo vya hawa watoto.
Yes, mimi kwa jina naitwa Kirunga Molel. Ni mmojawapo wa familia hii ambayo hawa watoto waliofariki. Mimi nakaa wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha. Natoka kijiji cha Mswakini, kata ya Mswakini, na sehemu ya maziko ni kijiji cha Mswakini, kata ya Mswakini. Kinachoendelea ni kutoka hapo hospitalini kwenda kwenye eneo la maziko ambayo ni kijiji cha Mswakini, kata ya Mswakini. Sina mengi ya kuongea.
Tofauti na kusema niwashukuru madaktari wa Mount Meru na madaktari wa Monduli pale jeshini. Hili jambo tu, mimi kama mojawapo wa familia ni jambo tu la kumwachia Mungu mwenyewe afanye kazi yake.